Gilly Bonny Online TV.
Mnajua na mna taarifa, mji huu una vibaka. Watu wananyang'anya pochi kwa wakina mama, wengine wanakaba, wanaenda mpaka kuchukua, kuna kuvunja nyumba za watu, na mmewapa jina mazombi. Kwa nini Katoro OCD? Kwa nini hapa kuna mazombi? Haiwezekani. Lazima tuwakomeshe mazombi hapa. Leta patrol siku moja, kamata mazombi zombi wote. Watu wana uwekezaji, wana maduka hawa, wanataka kufanya biashara za uhakika. Tena hapa Katoro biashara ziende mpaka asubuhi. Kuna watumishi wa umma hawana nafasi kuanzia asubuhi mpaka saa 12 wako ofisini. Lakini anataka kufanya shopping, aende nyumbani, achukue familia, amekula vizuri, saa 2:30, saa 3 anaenda dukani, anakuja mall, anakuja supermarket, anakuja kwenye duka electronic saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Na wewe muuzaji ni pesa tu, pesa tu. Ukiruhusu mazombi, hatukutakuwa na biashara na mji tutaukimbia wote. Nachotaka kuhakikishia, serikali yenu bado iko imara. Serikali yenu bado inaendelea kutekeleza miradi ya kimkakati inayowafanya nyie muweze kufanya shughuli zenu bila ya bughudha yoyote. Miradi hii ni ile ya huduma za jamii ambayo Watanzania wana Katoro kila siku ukiamka lazima muiguse. Serikali imejikita hapo. Serikali yenu ipo na tutaendelea kuwatumikia na tutawahudumia. Tuna maelekezo, tuna miongozo ya kuweza kuwafikia mlipo. Sekta zote za huduma za jamii tunazifanyia kazi. Na hapa wananchi, mmeniambia rais wetu Dr. Samia Suluhu amepita. Nataka niwaambie Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana, na kupitia safari hii amenituma kuleta salamu. Pokeeni salamu zake. Serikali yenu iko imara, rais wetu yuko imara na anachapa kazi yake. Eneo la maji ni eneo ambalo sasa serikali imeweka nguvu nyingi, ambayo pia rais wetu Dr. Samia aliwekea kampeni toka akiwa makamu rais ya kumtua ndoo mama kichwani, yenye maana ya kubeba maji na kupata maji kwenye umbali mfupi tu ukiwa umeshika ndoo mkononi. Tumeshapeleka miradi mingi. Tumetoka Nyang'hwale pale miradi ya bilioni 15 na maji yameenda mpaka vijijini. Na nyie pia, huu ni mji unaokuwa kwa kasi. Hapa panatakiwa maji yaende kwenye nyumba za watu. Vuteni maji wana Katoro. Kuna nyumba za wageni, nyumba za starehe zinahitaji maji. Tutaendelea kuwaletea miradi ya maji ya kutosha ili maji yawe mengi ya kutosha na yanayopatikana wakati wote. Na eneo la maji ni eneo ambalo sasa serikali imeweka nguvu nyingi, ambayo pia rais wetu Dr. Samia aliwekea kampeni toka akiwa makamu rais ya kumtua ndoo mama kichwani, yenye maana ya kubeba maji na kupata maji kwenye umbali mfupi tu ukiwa umeshika ndoo mkononi. Tumeshapeleka miradi mingi. Tumetoka Nyang'hwale pale miradi ya bilioni 15 na maji yameenda mpaka vijijini. Na nyie pia, huu ni mji unaokuwa kwa kasi. Hapa panatakiwa maji yaende kwenye nyumba za watu. Vuteni maji wana Katoro. Kuna nyumba za wageni, nyumba za starehe zinahitaji maji. Tutaendelea kuwaletea miradi ya maji ya kutosha ili maji yawe mengi ya kutosha na yanayopatikana wakati wote. Tunalo jukumu na ruwasa yetu kutafuta vyanzo. Huo ndio mgogoro mwingine wa vyanzo vya maji vimekaushwa na sisi wenyewe wananchi tumekausha vyanzo vya maji kwa kukata miti yote kwenye maeneo chepechepe, yamekauka, kwa kupeleka mifugo maeneo chepechepe, Maji yamefutika. Wengine wanaenda kulima vijaruba, unaziba mifereji ya maji tiririka, maji yamekauka. Na nyinyi wenyewe mnajua wapi kulikuwa na maji, leo hakuna maji. Hiyo ni hali ya hatari. Kwa hiyo tunapotekeleza miradi ya maji, eneo linalotuhangaisha ni kupata mahali palipo na maji ili tulete maji kwenye vijiji vyetu. Naagiza halmashauri za vijiji zina kamati ya mazingira na elimu wahakikishe vyanzo vyote vya maji maeneo chepechepe kwenye vijiji vyao vinalindwa kwa matumizi yake, ili tupate fursa ya kupata maji na wananchi waweze kupata maji. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwenye miradi ya maji tutaiangalia, alafu tutaona namna tutakapoanza na hiyo. Lakini bado niwahakikishie wana Katoro kwamba kwa idadi hii hatuwezi kuacha kuleta miradi ya maji, na tumeleta RUWASA na agiza RUWASA ije ione utoshelevu wa maji, hatua tuliyofikia na mahitaji yetu, ili tuendelee kupanga miradi ya kuleta maji.
Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu mradi wa maji ambao nimeusema pamoja na mradi wa maji wa bilioni 6.2 bado RUWASA wanaongeza visima vingine. Hivi ninavyozungumza hapa, serikali imetupatia milioni 417 kwa ajili ya kisima cha Ibozia Magigo ambacho kinaendelea kuchimbwa pale. Lakini maeneo mengine, zio kata zingine, mimi na kata 22, nina watu karibu 700,000. Kwa hiyo jimbo hili ni kubwa, ni jimbo la 4 kwa wingi wa watu Tanzania. Hiyo hoja iliyokuwa ameisema wenzangu ya halmashauri sio kwa sababu tunataka, ni kwa sababu sisi ni wengi. Lakini bado tunazalisha, sisi tuna dhahabu, sisi tunavua samaki, sisi tunalima, maana hata mapato yetu ni mazuri sana. Ningeweza kumuita mwenye ndugu yangu mkurugenzi aseme hapa, lakini akisema wataogopa halmashauri zingine. Tuna mapato makubwa eneo hili. Kwa hiyo ni ombi langu tu kwamba kadiri tunavyozidi kwenda tuongezewe mtandao wa maji, tuongezewe mashule. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali hii ya awamu ya 6 imetupatia mradi wa umeme wa Peri-Urban. Takriban vitongoji takriban kama 8 vinapewa umeme sasa kwa thamani ya shilingi bilioni 1.14. Kwa hiyo hii ni mradi ambao meneja wa TANESCO anajua unaendelea kutekelezwa kwenye maeneo haya. Lakini naipongeza serikali hii kwa sababu nilipoingia madarakani mwaka 2020 nilikuta vijiji 26 tu katika vijiji 84 vilivyokuwa na umeme. Kwa hiyo tulikuwa na upungufu wa umeme vijiji 58. Hivi ninavyozungumza hapa leo kila kijiji kina umeme. Kwa hiyo ndani ya muda huu mfupi vijiji vyote 58 vimepata umeme.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.